Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuna mbunge mwenzetu Mheshimiwa Mpina alikuwa anazungumzia swala la tiba utalii, lakini akawa anazungumzia swala la kwamba kwa nini sisi tuseme vifaa gani, kwa nini tumewekeza kwenye vifaa vya kuongeza makalio wakati wa Tanzania wana matatizo mengi. Kwanza nimfundishe, kama hujui jambo ni vyema ukaliuliza. Kwanza na nilimjibu kwa maandishi nikamwambia kwamba unapozungumzia plastic surgery ni taaluma kubwa, na watu serikali ilipokeza, kuna watu wanaungua wana macho salama, lakini kwa sababu ya ule kuungua macho yamejifunga, haoni kwa sababu ngozi ile imeshikana na imefunga macho. Kuna watu wana mikono imefika mahali imejikunja kwa ajili ya kwamba moto aliungua alafu mikono imejikunja. Sasa plastic surgery inakuja hapo kumrejeshea mtu ule muonekano wake. Kuna watu wanapata ajali ya gari, mkono huu mzima unakatika katika, nyama zinatoka, inabaki tu mfupa na mishipa ya fahamu, lakini nyama yote imetoka. Plastic surgery iko kwa ajili ya kutoa nyama sehemu zingine za mwili na kukurejeshea mkono wako ukawa kama ule. Maana yake serikali ilipowekeza kwenye eneo la plastic surgery, kwa maana ya upasuaji wa kurudisha muonekano wa awali, maana yake ni nini? Ni kwamba ilikuwa ni kusaidia wale watu waliopata ajali mbalimbali wakapoteza muonekano. Mtu mwingine anapata ajali, inatoka hii lips ya juu yote inaondoka, inabaki meno ndio yako nje na hayajapasuka. Kuna mtu mwingine anakatwa, inakuwa imekatwa. Tunafanyaje tumrudishie ule muonekano wake wa kwanza, kwamba mdomo usiwe wazi? Tuna mama mmoja niliona wa kule Kagera alikatakatwa kabisa mpaka unaona pua imeondolewa, kila kitu kimeondolewa, sikio limeondolewa. Tunafanyaje? Plastic surgery ndio inakuja hapo na kumrejeshea muhusika ule muonekano wake wa awali. Maana yake plastic surgery including na swala hilo sasa la kusema mtu anataka kurekebisha huku na huku ionekane vipi. Kwa hiyo ni sehemu. Sasa kama uhitaji kwenda shule kujua kwamba Watanzania wengi walikuwa wanakwenda Taki na wanamaliza dola, wanachukua dola ndani ya nchi hii wanaenda kuwapelekea Wataki. Watanzania wengi walikuwa wanaondoka Tanzania wanaenda kufanya hayo marekebisho na hizo plastic surgery, wanapeleka fedha Uturuki, India na nchi zingine, na wanapunguza dola ndani ya nchi yetu. Sisi maprofesa wetu hapa na waziri wetu wa afya na rais wetu, kwa nini dola iondoke wakati tuna uwezo wa kuzuia? Kama Profesa Rugajjo ana uwezo wa kumlipia mdogo wake dola 4,000, dola 10,000 kwenda nje kufanya hiyo plastic surgery au marekebisho ya muonekano, kwa nini tusichukue hiyo dola 10,000 ya Profesa Rugajjo ikabaki ndani ya Tanzania, huyo mtu akafanyiwa marekebisho aliyoyahitaji, hiyo dola 10,000 ikamlipia mtu asiyeweza kujilipia kama huyu sasa wa leo asubuhi anayedaiwa Muhimbili milioni 24 na hawezi kulipa. Sisi tumesema badala ya wewe kupeleka dola zetu nje, zitabaki ndani ya Tanzania, utatulipa sisi ndani ya Tanzania, alafu hiyo pesa ya kwako wewe mwenye hela ambayo umependa kutumia kurekebisha muonekano wako, sisi tukamlipia mnyonge anayetoka huko vijijini asiyeweza kujilipia, ambaye ana tundu la moyo, ambaye ana matatizo mengi lakini hawezi, tukaponyesha hela zako tukatumia kuponyesha maisha wasiojiweza. Kwa hiyo nimwambia kakaangu Mpina, sisi tumeamua kuchukua hela zilikokuwa zinaenda Uturuki, Na zile za nauli ya ndege zilizokuwa zinatumika kutoka Tanzania kwenda Uturuki na nchi zingine, tumeamua kuzichukua ili tuwatibu wanyonge wa jimbo lake ambayo yeye amekuwa akituletea wakishindwa kujilipia, na tunatumia hiyo hela ya wale wanaotaka kwenda nchi ya nchi kuwalipia wanyonge wanaotokea jimboni kwake, wanaotokea jimboni kwangu ambao hawawezi kujilipia. Huo ni ubunifu wa kawaida. Sisi kama Marekani wanafanya, kama Ulaya kote wanafanya, Uturuki wanafanya, na ni haihitaji vifaa vipya. Na kitu ambacho alitakiwa ajue kwamba vifaa vile vile vinavyorekebisha wagonjwa walioungua, vifaa vile vile vinavyotumika kurekebisha watu waliopata ajali mbalimbali za magari, ndio hivyo hivyo vinatumika na kurekebisha hayo mambo mengine. Kwa hiyo shida alitakiwa kabla ya kuuliza hilo angewatafuta wataalamu wamfundishe ili aweze kuzungumza anachokijua, kwa sababu anatasi kwamba ni kwa nini mmetumia pesa kununua vifaa ambavyo ni kurekebisha makalio. Hakuna pesa iliyotumika kununua vifaa ambayo ya kurekebisha makalio. Theater ni ile ile, vifaa ni vile vile. Yeye leo ikitokea bahati mbaya akapata ajali yoyote, akapoteza maeneo fulani yanayotakiwa yarekebishwe, arudie hali yake ya zamani, vifaa hivyo hivyo ndio tutakavyotumia kurekebisha na vitu vingine. Asipoteze muda sana kwenye ili eneo la kwetu, aje ajifunze. Moja, hakuna kitu kilichonunuliwa kipya cha theater. Ameenda amezungumzia, anasema kuna mitambo imenunuliwa. Aelewe tu plastic surgery ni nini. Aje kwanza tumueleze maana ya plastic surgery. Ni topic ambayo tukimfundisha unatakiwa usome miezi 4 hiyo peke yake. Hiyo sisi tunamuomba atulie kabisa, atulie kabisa, na anapofika hapa aende kwa kutumia akili nyingi na hekima nyingi, kwa sababu ni eneo sensitive, ni mteja wetu wakati wote na yeye aelewe. Kwa hiyo anapoongea na madaktari na kusema mambo yasiyojua, ni vizuri akawaona madaktari. Aende Muhimbili amtafute mkurugenzi wa Muhimbili, aende JKCI amtafute mkurugenzi huyu, atapitishwa polepole kwa namna ambayo uwezo wake ule unaweza ukabeba. Hatutambebesha dokumenti kubwa, tunamweleza kwa namna ambayo ni rahisi yeye kuelewa na akaelewa, na tukaenda kwenye peji moja.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.